Fanya, fanya, fanya kweli, fanya, usibaki nyuma we.
Kwa mujibu wa takwimu ya utafiti ya mwaka 2022 ya hali ya afya na viashiria vya malaria nchini, utafiti umeonyesha kwamba mkoa wa Iringa asilimia 56.9 ya watoto wenye umri chini ya miaka 5 wamedumaa. Na hii tunaweza tukasema katika watoto 100 basi watoto 6 katika watoto 10 watoto 6 wamedumaa. Kwa kweli hali hii ni sio ya kuipuuzia. Kama mkoa tumeweka jitihada kubwa sana ili kuhakikisha kwamba tunapunguza hiki kiwango cha udumavu kwenye mkoa wetu. Lakini pia katika kuendelea na utatuzi au kutafuta mbinu na njia za kupunguza tatizo hili kama mkoa, kwanza kabisa tulijaribu kuangalia visababishi ni nini. Tukiangalia katika mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa chakula nchini na inalisha mikoa mingine, na hatuna sababu ya kusema kwamba chakula ndio kisababishi kikubwa cha udumavu mkoa wa Iringa. Kwa hiyo baada ya kupita kwenye ufuatiliaji wa utoaji wa huduma, lakini kushirikisha wazee, kushirikisha watu wa huduma ngazi ya jamii, lakini na wazazi wenyewe kwenye halmashauri zetu, sababu ya kubwa ambayo tumeiona ni kwamba wananchi wa mkoa wa Iringa ni wachapakazi sana. Kwa hiyo wakina mama wengi ni watafutaji. Kwa hiyo muda mwingi wanatumia katika kujiongezea kipato. Kwa hiyo unakuta katika suala la malezi na makuzi na maendeleo ya mtoto ni kama halijapewa kipaumbele. Sasa wakati umefika, kama wananchi tunatakiwa tufanye kweli, tuamue. Tumeelekezwa mtoto anatakiwa ale 1 2 3, basi tufanye kweli, tubadilike, tufuate yale tunaelekeza ili tuweze kupata matokeo ambayo tunatarajia kuyapata.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.